Kenya. Siku ya leo nashukuru Mungu kwa kutupatia uhai, nikijua ya kwamba kesho yetu itakuwa mzuri na salama kuliko leo. Hata kama tunapitia mazito, Mungu wetu ako tu hai. Mungu wetu atatutetea na tutakaa kulingana na vile anataka. Majina yangu naitwa Naomi Kahiga Uhuru from Nairobi County. Haki wa Kenya, the whole country, 47 counties. Ni ombi langu nanyenyekea nikimwambia fungukeni macho. This is our right time, mfunguke macho na nimwangalie ni wapi mlipotezea wakati, mlipotezewa time. Mkiambiwa sijui hii nchi ikienda mikononi mwa Kenya Kwanza itakuwa nchi mzuri. Wakenya na msihi mjiite kama mkutano mkubwa kwa mdogo, ili tukomboe hii nchi. Haki since hii government ichukue ushukani. Hata kama mnasema ati hii ni shareholders, this is a company. Namwambia hivi, kuna Mungu mbinguni. Na ni kwa sababu wewe Ruto mkiwa na Rigathi mlileta vita Mount Kenya, mkisema Uhuru Kenyatta si mtu, mkamtukana, mkafanya watu wamkosee heshima. Hiyo vita nilisema last time nikiwa hapa tu kwa Mutembei, nikasema hivi, hiyo vita ni nyinyi mnarudishiwa, mpigane wenyewe kwa wenyewe, mraukiana, mpoint each and every person mwenye ako kwa hiyo government. Ni kwa sababu ni lazima mvune mavuno na matunda ya kufanya Uhuru Kenyatta si mtu. Mlienda to an extent ati mnatukana Baba Raila Amolo Odinga mkimwambia ati yeye ati ni kitendawili. Nami nimeambia Wakenya ni kwa sababu mmekuja kugundua hii Kenya kwisha, hakuna pahali inapeleka watu. Mkiambiwa ati Raila Amolo Odinga ni kitendawili, muwe mnamuita na yeye akina Ruto na wenzake ni vitendo, kutenga vitenda kitendawili, na nyinyi mnasema tega. Ni kwa sababu gani sisi waingie hapo? Hata ni choo gani hata moja wamecheka kwa nini kwa soko? Kuna kitu mmefanya na kazi yenu tu. Ati niliona Ruto na brigade yake na bibi yake ati wametoka kwa hii nchi sasa wameenda ng'ambo. Who knows kama ameuza hii Kenya, na mko hapo tu hamujiulizi ni nini ameendea huko. Ni kwanza hajafanya maendeleo kwa hii nchi, ama ni pesa umeenda kutafuta ili ujiandae 2027, the same same you umwage pesa kwa hii nchi ili udanganya watu vile uliwadanganya. Ulikuwa unamwaga pesa ati mpaka ulikuwa unaita watu kwa kiwanja huko Murang'a na Nyeri, ati unawanunulia wheelbarrows, unawaambia hii ndiye mtakuwa mnafanya nayo kazi, ati mnaenda to an extent na ile kitu Wakenya watakuwa wanamkumbuka nayo nyinyi Rigathi na mwenzako Ruto. Ati wewe Ruto utakuwa unakumbushwa, unakumbukwa wewe ndiye umeleta umaskini mwingi kwa hii nchi, wewe ndiye umefanya watu wasisome, watoto wa wenyewe wafike mwisho wa masomo, ni kwa sababu most of the hustlers hawataendelea na masomo. Wewe ndiye utakumbukwa ati wewe ndiye ulikuwa wa kwanza kuchela ama kusema ati LGBTQ inafaa ikue kwa hii nchi. Utakuwa wa kwanza kukumbukwa na watu ati wewe ati ulienda to an extent ati sasa wewe ndiye unapiganisha watu wenye wamekuzingira. Sahii juzi juzi niliona Moses Kuria wakitukanana na Rigathi. Nawe Rigathi ni lazima uvune ile ulipanda. Nyinyi akina Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro, kumbukeni vile mlidanganya watu wa Kenya, wa Mount Kenya. Na saa hii nyinyi mko hapo, haki hakuna hata mmoja anaitisha haki yake. Kwa nini siku hizi hata Moses Kuria anaenda mpaka Nyanza, anaenda kila pahali, lakini hawezi akaenda Mount Kenya tena? Nyinyi nawalinganisha na ile boma ati mzee ameoa lakini hana shughuli na huyo mama mwenye ameoa kwa hiyo boma. Ako na shughuli na maraya, ako na shughuli na wanawake wa nje, ako na shughuli na wale wako nje mpaka wa kando, ati huko ndio anaenda na wanafanyia 1 2 3, but ameacha bibi yake akikula sukuma na ugali kila siku, ameachanisha watoto wake wajizote. Na mimi nikuambia ukweli ya Mungu, Ruto, ni kwa sababu kuna Mungu mbinguni. 2027 haiko mbali. Na ni kwa sababu wewe ndiye ulianza kuleta mambo ya 27 election. Ati unasema ati sasa mambo ya 2027 na hakuna.
Kitu umedeliver kwa hii nchi. That's why hata unakimbia kwa nchi zingine ukitafuta sasa pesa ila utakuja kuletea watu. Si Mount Kenya, mfunguke macho muone hata watu wa hawa wenzanu, hawa leaders mwenye mnasema na mlikuwa mnawaibia, mnasema ati si uchawi ni maombi, mnasema ati Ruto amependwa. Saa hii hata hakuna maendeleo analeta kwenu. Mfunguke macho, ati hakuna hata mmoja analeta hii mambo ya one man one vote one shilling. Na nyinyi ndio mko wengi huko, nyinyi ndio mnatoa ushuru ule mkubwa. Hakuna mtu hata mmoja anarauka anasema hapana, tufanyiwe hivi. Saa hii naangalia naona El Nino iko karibu kukuja. Hata hawa akina Moses Kuria wanasema El Nino iko karibu, lakini hakuna hata mmoja anaweza simama aseme hapana, Ruto tunataka utufanyie 1 2 3 ile ulituahidia, ili tukaconvince hawa Mount Kenya na Kenyans at large wakakupatia kura. Lakini kazi yako ni kushinda ukisema sijui kuna bipartisan. Halafu wakina Ichung'wah na hawa wengine wanasema hapana, tutawapigisha chenga kwa hiyo bipartisan mpaka wachoke. 2027 ikuwe imefika. Haki watu wangu, namuomba wa Kenya, fungukeni macho. Hata Ruto 2026, 2025, 2027 akikuja wakati wa campaign, hata awe anavaa manguo ni kama anajifanya jeshi la wokovu, anajifanya vile yeye ameokoka vizuri tu. Sasa atatafuta kama ni jeshi la wokovu aiharibie jina in a way that atakuwa anavaa nguo za white ili muone yeye ni msafi kama pamba. Msitikie wenzangu, fungukeni macho, fungukeni macho muone ni wapi tunaenda, ni wapi tumetoka. Nilistuka kuona na nikafurahia kuona ati watu wengi hata hawa wa Kalenjins walikuwa wanapiga duru wanasema hapana, Ruto ametunyoa, ametunyonga, ametunyonya damu. Walikuwa wanaita Uhuru Kenyatta, wanawaambia hapana, Uhuru wetu, kuja tu utufanyie 1 2 3, kuja utusamehe, ni kwa sababu ulituambia tutalia na sahi tutalia. Nami naambia Uhuru Kenyatta, usiwajibu, kaa kwenye uko na familia yako, jivinjari, ukae vile unataka. Walikuita malaya, walikuita mlevi, walisema hata ulikuwa umeweka ati pombe huko kwa State House. Mpaka huyu Rigathi anaenda kwa makanisa, anasimama pale kwa mbele ya makanisa, anasema vile wewe Uhuru Kenyatta ulikuwa umeweka pombe za aina zote huko church, huko nini, huko State House. Alijuaje ni pombe za aina nyingi? Si hata yeye inaonekana anakunywaga, na kama hakunywagi kuna kitu anakunywaga ili akuwe vile yako. Na mimi ninasema watu wachana na watu kushikashika watu. Ati mimi nikiwa Uhuru, nikifika hapa ati nikiongea, mnakimbizana na mimi mnanishika. Mimi hiyo kitu, hilo tendo nimesema ikome na ikome kabisa. Hata nyinyi askari, si mnaona vile mnafinyika? Ile pesa mliambiwa mtapewa, si mlipewa only 100 to 1200, na mkipewa hiyo kuna ile tax mnakatwa. Sasa ni kuonyeshana ya kwamba hakuna pesa hata mliongezewa. Na nyinyi mko hapo, ati nyinyi mkiona tunatetea Wakenya hamjihesabii hapo ati mnasema mnatetewa. Nyinyi askari jiangalieni muone hata nyinyi kwenye mnapelekwa. Mnapelekwa motoni mchana peupe. Na Mungu atuonekanie ni kwa sababu gani? Saa hii mambo ya NHIF sio watu wengi wanaweza kutoa, Godwin kulipa. Mahospitali wale wanasimamia sijui ni nini iko na shida. Ni kwa sababu huyu Ruto badala ya kae hapa angalia kazi yake ile ilimfanya akalie hapo, hawezi. Mambo ya security iko baya, mambo ya madawa hakuna, mambo ya mashule iko baya, hakuna kuzuri kwa Ruto kuzuri. Ni kwa nini? Kwa sababu ulichukua ile kitu si yako, na nikakwambia vizuri sana Ruto, a time will come, hiyo mauongo yako ifike mwisho. Ni kwa sababu kila jambo inakuwaga na mwisho wako. Na uache kujigamba, muache kujigamba akina Rigathi na wenzako hawa akina Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro na Moses Kuria. Saa hii mnacheka mkisema sijui Raila anatakiwa apewe hiyo kiti ya opposition. Mnamchekelea, mnasema yeye hata hafai, anafaa awekwe kwa wheelbarrow apelekwe Bondo. Na siku yenu ikifika, Mjikute hapa kwenye Ruto akina Raila Odinga ako, mtasema nini? Siku ikifika, ni kwa sababu hiyo kitu inafika, na nilimwambia mkaona kama ni mzaha. Ruto akuja achokeshwa na nyinyi juu obvious atachokeshwa na nyinyi, and that's why mnaona development anapeleka Rift Valley, anapeleka yani kwingine kama Nyanza na kwingine Bungoma na kule kwingine. Nyinyi hata choo hakuna, hata choo mmejengewa hata moja ya soko. Ile mambo mliahidiwa, mambo ya maji, mambo ya health, mambo ya ati nyinyi sasa ndio mtakuwa mnaulizwa maswali, mnasema ama mnaambia Ruto vile atafanya. Saa hii ni yeye anamwambia mtakaa hivi na hivi, halafu hakuna hata mmoja anajitokeza anasema hapana, ulipewa kura. Hata kama Ruto uliiba kura, good one. Najivunia kusema mimi ni mwazimio kwa sababu nilipea baba kura, na mimi nafurahia ni kuona ya kwamba all the 47 counties kila mtu, hakuna mmoja hasemi ati Uhuru afadhali, Uhuru afadhali, Uhuru. Na saa hii ninataka kusema haki 2027 baba, juu watu obvious wameona ukweli ya mambo na wameona vile kunakaa na wanaona obvious Uhuru Kenyatta hakuwa amewapoteza. Baba, uko na another chance ya kusimama na uchukue hiyo kiti ya president asubuhi na mapema. Kwa nini? Juu the same same watu hata wanalia, the same same watu wanasema I wish tungechagua baba, kwa sababu hii hewa imekataa kila mtu. Haki unataka Ruto tuhame twende wapi? Na hiyo kitu nakuulizaga haujawahi nijibu. Ati saa hii wewe uko Ulaya na bibi yako unajivinjari, hata hutaki kujua hii nchi iko aje. Na nikauliza, si wewe Ruto, juu ni wewe unatuma akina Ichung'wah, si afadhali ungejifrontia uende hapo useme hapana, nataka kukaa na hawa bipartisan people. Wewe ujitolee useme hapana, ni mimi sasa nitaongea, uende hapo kama una care this country. Lakini ni kwa sababu uko na hidden agenda yenye umefichia watu, yenye kadi umefichia watu. Mimi na nikaambia watu wenye wako bipartisan, mkiona mnazungushwa ujinga, mnapotezewa wakati, it is your right time mtoke na muanze safari yenu vile inatakiwa. Sio lazima ati muinamie Ruto. Yeye si Mungu. Kuna Mungu wa kesho yetu. Kuna Mungu mwenye aliona vile alifanya. Na nikasema siku ingine, kama kuna kitu utakuja ukumbukwe nayo Ruto, haki ni mauongo ile uliongea, haki ni kuiba ile uliiba hii kura. Kama kuna kitu utakuja kukumbukwa nayo ni ati wewe ulikuwa mstari wa kwanza kupitisha hii mambo ya LGBTQ. Kama kuna kitu utakumbukwa nayo ni kukosa kuhudumia wagonjwa, ati madaktari wanakosa mpaka dawa ya kutibu wagonjwa. Kama kuna kitu utakumbukwa nayo ni kupiganisha your own government. Kwa nini? Si tunaona ile vita mmeanza kupigana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, nyinyi kwenye kwisha, na bado mambo bado mtapata na mtavuna ile kitu mlipanda kwa hii nchi. Sisi nasi tumesema enough is enough. Tuachiliwe sisi tutetee wanyonge. Ni kwa sababu hakuna hata hawa MPs, hakuna motion wanapeleka huko bunge, mnasema ati mnataka kutetea wanyonge, lakini watu kama sisi tukiwatetea mnakuja mnasema tushikwe, tuulizwe maswali ya ujinga, maswali yenye haina mbele wala nyuma, na tuko na right, hata kikatiba imeturuhusu tufanye hivyo, lakini hamtaki watu wajue ukweli. Lakini the same same God atawafungua macho, atafungua watu macho na akili. Ni kwa sababu Mungu si Athumani. Kumbukeni nyinyi watu wa Mount Kenya, mlikuwa mnasema ati Uhuru amalize aende. Saa hiyo mnamuonyesha mpaka ati kwenye ataenda. Saa hii Uhuru ako wapi? Na nikamuuliza siku ingine, mnadhani Uhuru ni kwenda hageenda? Mnadhani Uhuru ni shida ilikuwa imemweka hapo? Alikuwa anawalilia nyinyi, lakini nyinyi mkafungwa na macho na Ruto na huyu mwenye anaitwa Rigathi na brigade yake, mkadanganywa ati Uhuru ati ndiye amemfanya na matajiri wengine mkuwe maskini vile mko. Saa hii si wangekuwa wamefanya kazi juu walikuwa wanasema ati Uhuru na Raila ati ndio wamefanya hii nchi irudi nyuma. Sasa hii wangekuwa wamefanya development mpaka watu wanashangaa, wanafungua macho, wanafungua mdomo juu ya kustuka. Sasa hii ni nini mmefanyiwa?
Saa hii nionyesheni ni nini mmefanyiwa na hii government. Na sikufichi haki, the same same you people mtakuja kuregret kwa nini mliumbwa, kwa nini mliumbwa, juu kizazi na kizazi kitakuja kumblame nyinyi akina Ruto na Rigathi. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi hamstahili kukua kwa hiyo government, hamstahili kuonyesha watu njia, juu hata nyinyi mmekosa njia. Na mimi nimwambie ukweli ya mambo, mtapigana, mtapigana na bado haki. Hata hiyo 2027 mnasema, Mungu wangu asikie tu ati mtakuwa mnaangaliana hivi, mnasema ni nyinyi, kwa sababu Mungu anaweza. Ni hivyo tu. Asante, asante.